Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlillahu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa ahsana alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Thumma amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, Abu Wafa sifatun adhima. Tupo sambamba na Abu Wafa kwa faida mbalimbali kwa kuzungumzia masala ya afya. Ndugu zangu katika imani, sina majambo mengi ya kuzungumzia japokuwa kidogo, lakini tufundishane swala zima la afya. Tunazungumzia swiha kwa bimaana swiha nitakayozungumzia leo, Abu Wafa amewaletea kipindi cha kuzungumzia swala zima la wachawi. Uchawi upo, tunajua uchawi upo, lakini hatuuamini. Uchawi upo lakini hatuuamini. Kwa bimaana ukiuamini umeukubali, lakini unajua upo kwa yakini, umewapata baadhi ya watu ikiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ulimpata uchawi, alikuwa na kijana wa kazi, kana ghulamu min alyahudi yakhdumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana anaitwa kijana huyu alikuwa ni yakhdumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa bimaana ni kijana wa kazi. Kwa sasa hivi wanamuita shamba boy kijana huyo, lakini zamani alikuwa akiitwa kijana wa kazi, kwa bimaana anahudumia sehemu. Kwa hiyo Mtume pia alipatwa na maradhi ya uchawi. Uchawi ule ukawa umemdhuru, na alitumika yule kijana wa Kiyahudi na Mayahudi ili kwenda kutafuta namna ya kumdhuru. Kwa kilichotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale hawakumwacha, fanadat ilaihi alyahudu, wakapambana kwa hali na mali ili wamtumie yule kijana akachukue nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana bila kuchelewa akapata tenda hiyo, akafanya kazi aliopewa na Wayahudi ambao ni rafiki zake, kwa bimaana kwa sababu ya Uyahudi huo. Hata ahadha mushatatan rasi nabii sallallahu alaihi wasallam, paka wakachukua zile nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafanikisha kuchukua nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume baada ya kuchukuliwa zile nywele zake, walichukua nywele yani waidata asnani min mushtihi, wakachukua baadhi ya kile kitana min mushtihi, kwenye kile kitana kunakuwa na nywele zinabaki. Kwa hiyo zile nywele zilizokuwepo kwenye kile kitana, na kile kitana kina meno yake, akachukua baadhi ya ile sehemu ya kitana akavunja meno, akachanganya na zile nywele, akawapelekea fa'ataha, akawapelekea alyahudu wale rafiki zake walompa kazi. Mtume akapatwa na uchawi. Famaridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akapata maradhi na maradhi yakamsibu yakamuumiza zaidi ya miezi 6. Uchawi ulimdhuru. Kwa bimaana tunaangalia uchawi ulimdhuru na uchawi ulikuwepo. Lakini ndugu zangu katika imani, hapo hapo uchawi ulimdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alipata namna ya msaada. Kwanza nataka ujue, ukishaujua uchawi umekudhuru mwilini, hiyo ni silaha tosha kwamba uchawi upo kwenye mwili wako. Ukijijua kwamba umerogwa, hiyo ni silaha tosha na ni twiba katika twiba ya kwanza, ili upate sahali zaidi, wepesi wa kupona. Hata mtu atakapokusomea, atakapokupa dawa, inakuwa ni rahisi sana kupona, kwa sababu umeshajijua kwamba wewe umefanyiwa uchawi, sihiri, kwa bimaana umerogwa kwa namna mbalimbali, ujitambui, unafanya maamuzi ya ajabu, unakuwa na hasira, unazungumza maneno mabaya, huna hekima, huna adabu, yaweza kuwa pia uchawi umekudhuru. Ndugu zangu katika imani, niwasaidie kitu Ambacho kipo na wachawi sasa hivi wanakitumia sana. Wachawi wanaruka usiku, mida ya usiku ikifika, wachawi wanaruka ili wafanye mambo yao, ikiwa sisi tumelala, kama alivyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifanyiwa uchawi huo na ukamdhuru. Kwa hiyo wachawi wanaruka usiku na hali ya kuwa sisi tumelala, hatufahamu kitu, hatujui tumelala, na aweza kuwa tumetoka katika safari zetu za mihangaiko za kutafuta kipato, lakini tunarudi nyumbani tumechoka, na kuna watu wanakuja tena kutuchosha, hali ya kuwa sisi tumelala, hatujitambui. Ndugu zangu katika imani, sikiliza kwa makini hili jambo. Kuna namna wachawi wanazitumia usiku watakapokuja ndani kwako au sehemu unapoishi. Watakuja kwa namna za kukutia alama. Watakuja wakutie alama katika mwili wako ili watakapokuja tena wasipotee, au watakapotaka kukutumia kwa mtu yoyote, basi iwe ni rahisi sana kukupata, wakusajili katika namna yao, wakusajili katika chama chao. Watakusajili, hautumiki, ila wewe unakuwa ni mtu wao, wamekutia muhuri, na kila watakachokifanya kinakudhuru, kila watakachokifanya kinakuwa na mzunguko mkubwa katika maisha yako. Una matatizo, kumbe wachawi pia wanakushughulikia kwa zile alama zao walizoziweka katika mwili wako, wewe ufahamu. Alama zao wanazozitumia nikiwemo ni hizo alama ambazo ni hizo alama unazoziona ni alama ambazo wanazitia, wanaweza kukutia kwenye mgongo alama, wanaweza kuweka mistari minne au wakakutia mistari mitatu au wakakutia, ni alama karibia, nimezidhibiti, ni alama karibia 15 katika miili ya binadamu wanaweka. Ni katika alama takribani 15 wanazitumia, ni ashara yao, ni ishara yao, au ni alama yao wanaijua wenyewe. Kwa alama hizo waweza kukuta wamekutia X. X, wanaweza kukuta wamekutia X katika mwili wako, ikiwemo kifuani, au wanaweza kukutia mkononi, au wanaweza kukutia alama wewe huzioni. Yaani wanaweza kukutia alama pia na wewe ukaacha kuziona, yaani ukawa hauna uwezo wa kuziona. Ila ndugu zangu, biidhnillahi alkarim, tunapeana haya mafundisho ili tuzinduane na tukumbushane, yaweza kuwa umeghafilika, ili upate namna gani utajisaidia. Lakini hivyo hivyo Abu Wafaa hakukuacha, akaamua kuja kukuletea tiba nzuri yenye mafanikio, tiba ambayo yaweza kuwa ni sababu biidhnillahi alkarim, ikawa ni sababu ukashangaa umepona matatizo yako. Na usidharau katika hilo. Kwa sababu gani? Yaweza kuwa wewe unatafuta kazi, unatembea muda mrefu na bahasha mkononi, mpaka bahasha inachafuka, kwa sababu yaweza kuwa labda ushazoea ile hali ya kuzoea kwamba ushazoea kupata tabu. Hapana. Yaweza kuwa wewe una mwanao anasoma skuli, anapata mitihani mbalimbali, una ndugu zako unagombana nao, huna umoja, undugu umekatika. Yaweza kuwa hawa hawa wachawi wametumia namna katika zile namna walizokuwa wamekufanyia uchawi wa kuroge ili mambo yako yawe yamesambaratika, kwa bimaana uchawi utakuwa umekudhuru. Ndugu zangu katika imani, kwa bimaana haya mambo yote yanayotokea mitihani yako ya maisha, kutokupata ajira, kutokupata urafiki na watu, kauli nzuri na wenzako, namna mbalimbali za kuishi duniani, umekuwa wewe unaambiwa kila utakapokwenda unaambiwa bana, nyota yako wewe ni mtihani. Waambiwa hivyo, nyota yako wewe imezima, nyota yako wewe imekuwa fulani. Hapana, wachawi wameshakuzimia hiyo nyota wanayesema. Hao wachawi wametumia namna ya kukuzima wewe, kwa bimaana wamekuroga. Dalili kwa bimaana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa uchawi na ukamdhuru. Tutahadhari sana na huu uchawi, kwa bimaana tuwe nao makini. Ndugu zangu katika imani, nitawapa faida ya mafuta haya ambayo utakapokuwa umelala wale wachawi wanakuja kukutia alama zao. Kwa bimaana mafuta haya ni suluhisho, ni ponyo, ni suluhisho biidhnillahi alkarim. Allah azza wa jal kwa nia zetu sadiqati atatusaidia, atufanyie sahali katika hili. Ndugu zangu katika imani, mafuta haya ni mafuta salama, mafuta mazuri ambayo yanapambana na uchawi ambao nilokueleza. Mafuta haya yanapambana na chale zile wachawi wanazokuja kukutia mwilini kwako. Ikiwa wamekutia miguuni kwa sababu unatembea, ukatafute riziki, Wanakutia chale miguuni au wanaweza kukutia chale katika mshipa ya fahamu. Kuna chale nyingine unaweza ukaziona, nyingine inaweza kuwa usizione. Lakini ndugu yangu katika imani, mafuta haya ndio maana nikayatengeneza tukayaita usiku. Kwa maana mafuta haya tumeyaita usiku kwa sababu gani? Usiku kupatikana mambo mabaya sana. Usiku kupatikana mambo mengi sana. Kwa maana sisi hatufahamu. Lakini mafuta haya matumizi yake na maelezo yake ndo kama hayo nilotoka kukuelezea huko nyuma. Kwa maana mafuta haya yanahusika na uchawi wa chale za uchawi, yanapambana na chale wanazoweka wachawi katika miili ya watu. Na mafuta haya ni mazuri. Kwa maana mafuta haya kama utayahitaji, utawasiliana nasi kwa namba za simu zinazopita hapo chini katika skrini yako biidhnillahi alkarim. Ulikuwa nami Abu Wafaa Sifatun Adhima. Endelea kuwa nasi katika kipindi chetu cha TV Mtoro Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.